Karibu tena katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Kapaka TV. Utakuwa nami Njiva Othman, takujuza mwanzo mwisho yale ambayo yanaendelea hapa Mbagala Misheni, na leo tumemtembelea kijukuu pekee cha King Majuto almaarufu wakimuita Kamshange. Tuko nyumbani kwao hapa, tumemfuata kwa ajili ya kuweza kuzungumzia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, na tuweze kuongea naye moja kwa moja. E bana, kwanza mambo vipi?
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. E bana, kumekuwa kuna tetesi zikizuka mbalimbali za usajili. Tumeweza kushuhudia Simba wakihusishwa na wachezaji mbalimbali kuweza kutua katika klabu hiyo. E bana, dili la Feisal Salum linaweza likatimia?
Kwa sasa hivi siwezi kufahamu kwa sababu sisi maneno mengi tuliyapata ya usajili toka misimu yote iliyopita kwamba atakuja Manzoki, atakuja wachezaji aina mbalimbali, Adebayo, wote wamesemwa sana watakuja wachezaji wakubwa barani Afrika, lakini ukiangalia mpaka sasa hakuna hata mchezaji mmoja ambaye kati ya wachezaji ambao waliotajwa hakuna hata mmoja tuliomuona katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa msimu huu. Kwa hiyo hata ambao wachezaji wengine wanaosemwa tetesi tetesi, mi naona tetesi hizo ni za uongo. Tumechoka sisi na maneno. Simba Sports tumechoka mashabiki na maneno. Hayo ni maneno tu ambayo sasa hivi yanatolewa tu eh? Hizo ni contact za mtandaoni, watu wanaposti ili mradi siku tu kutupa hamasa mashabiki, ili tuweze kufanyaje, tuweze kwamba kulizungumzia kwamba tunamchukua Faisali, tunamchukua nani. Tumechoka kiukweli sisi mashabiki, kwa sababu tunataka Simba ili iweze kuwa inafanya vizuri, iweze kutoa taarifa ambazo ni za ukweli official, ambazo unapotoa taarifa kwamba anakuja mchezaji fulani kutoka nchi fulani, basi anatakiwa mchezaji huyo tumuone, yasiwe maneno.
Official. Yasiwe maneno tu.
Sasa leo tunaambiwa anakuja Manzoki, anakuja Adebayo.
Faisal.
Adebayo si tu misimu mingapi?
Miwili.
Karibia hii ni mitatu sasa, hatujamuona katika viwanja hivi vya Tanzania kupambana
Mitatu sasa. Akitumikia Simba Sports Club.
akitumikia Simba. Ni maneno ambayo sisi tulipewa, ambayo ni maneno ya uongo. Kwa hiyo tumechoka.
Ila dili la kiungo wa Zambia Kapumbu wameonyesha nia Simba ya kumhitaji. Kwa hiyo nadhani labda inaweza ikawa ni story tu ambazo zitatrendi mtandaoni au dili inaweza likakamilika.
Yaani siwezi kuamini tena abadan, aslan, siwezi kuamini tena abadan, aslan.
Alitia doa kwa wananchi.
Nimekaa hapa nyumbani kwetu na ninazungumza, siwaamini viongozi wa Simba Sports, naingia kaburini, siwaamini kamwe. Tumechoka na maneno yao sisi ya kutuongopea. Mpaka lini? Tunataka watoe vitu ambavyo ni official kwa mashabiki. Viongozi wanashindwa kujimaintain na kutoa taarifa ambazo ni za ukweli katika mashabiki.
Nini kifanyike?
Kwanza uongozi unatakiwa uongozi uweze, tujue kwamba uongozi ubadilishwe, upigwe chini. Tunataka viongozi ambao wenye uchu, ambalo linalotoka kwa kiongozi Try Again, maana Try Again anafikishiwa, anapewa na Mo. Mo anampa Try Again, Try Again anawapa watu wake. Kwa hiyo hawa ambao ni Majula na mwenzake Mangungu ni watu ambao wanatakiwa watoe taarifa kwetu sisi, lakini hakuna cha Majula wala hakuna cha Mangungu. Hatujawahi kupata sisi hamasa ya kusema kwamba bwana, sasa leo hii wana Simba mashabiki kuna moja, mbili, tatu, kama ACO Babla ambavyo alikuwa anafanya. ACO Babla alikuwa ni mtu wa kutoka kwenda kufanya surveyor nchi mbalimbali barani Afrika kutafuta wachezaji, na tulikuwa tunawaona
Na Lali Bwali ya Labima Eson.
wakina wachezaji wengi mpaka tunakuwa na hamasa sisi, tunasema kwamba kweli na kweli wale wachezaji ambao walikuwa alienda kuwatafuta ACO wetu wa zamani mstaafu Babla, Kiukweli tulikuwa tunaona thamani yake. Anaenda anaona, anamleta mtu. Leo hii hakuna Mangungu, mimi sijawahi kuona picha yoyote, shot yoyote ya Mangungu barani Afrika kwenda kwamba nimekutana na mchezaji fulani. Hata big man Langa Chiva vile ukae naye tu hivi kupiga naye picha kwamba unafanya naye mazungumzo naye, hakuna. ACO wetu Majula Mangungu Kajula ya mimi tayari yani katika akili yangu namuita Majula kwa sababu hata jina lake alieleweki, tumuite nani?
Kajula wewe. Hata jina ufuatilie.
Scout unafanya nini? Kiukweli Simba hii ni ya kutoa scout Majula pamoja na watu wake wote.
Wewe unadhani labda Mo hatoi pesa labda au labda pesa anatoa ila kuna janja janja ambazo zinapitika ndani ya uongozi kwenye labda huenda scout anatafuta wachezaji waliokuwa sahihi, ila labda kwenye ngazi ya uongozi hawampi kiwango ambacho anahitajika mchezaji huo.
Hakuna.
Hakuna.
Bosi Mo anatoa pesa, na kama hatoi pesa, wao ni viongozi wanatakiwa wamfikishie mheshimiwa bwana, bosi Mo 1 2 3.
Wewe unaaminije kama Mo anatoa pesa?
Mo hawezi kukataa. Mo anachokifanya yeye ni mtu yeye ni mwekezaji. Sawa, ni mwekezaji hapa Tanzania. Anapokuwa anatoa pesa, anakupa pesa hii bwana, anakupa pesa ya miaka miwili au mwaka mmoja, usinisumbue. Anatoa B, sawa, bilioni 5 au bilioni 6, sawa, kwamba hizo nyinyi mtasajili.
Ndio.
Umeelewa? Na yeye atakapotoa hizo pesa, bosi Mo yeye anaondoka anaenda kujua harakati zake nyingine za kibiashara. Si unanipata vizuri? Kwa unakuta viongozi wetu kwa misimu hii miwili mitatu hii, kama ingekuwa Mo hatoi pesa,
Ndio.
Kama ingekuwa Mo hatoi pesa hapa, tungejua Mo hatoi pesa na Mo pia angesimama.
Hivi kwa mfano wewe labda ndo mwekezaji wa Simba, unatoa pesa alafu unaletewa wachezaji wa viwango vya chini, huwezi ukaliona hilo?
Mimi ningetimua, yani try again wote ningetimua, kwa sababu hakuna thamani ya mtu pale, timu inaenda ovyo. Kama kweli nyinyi viongozi mna uchu na timu, tungeona kwamba kweli pesa ni hafifu, mngesimama hata viwanjani tu kuonekana, viwanja tofauti tofauti, tungewaona viongozi hao.
Yanga Zanzibar mliwaona Zanzibar.
Si kwa sababu wanatafuta pesa pale, pana milioni ngapi? Milioni 50, wameenda pale wanasherehekea goli limefungwa, basi wao ndio wapo hivyo. Sasa hii tumechoka, wao wanaenda katika mechi ambazo ni za pesa, mechi final ambazo ni za pesa.
Mbona Mo tunamuonaga Simba ikiingia makundi tunamuona anakuwa karibu na timu.
Mo utaratibu wake wa Simba Sports Club, Simba inapofuzu kuingia robo finali barani Afrika, Mo utamuona kwamba anaiangalia sasa timu yake kwamba udhaifu wake upo wapi na anataka kitu gani.
Kwa nini asionekane hata kwenye mechi za NBC? Kwa sababu mechi zile kila unapovuka hatua kwenda hatua kuna hela.
Yule ni mwekezaji, ana biashara zake nyingi ambazo anazozifanya barani Afrika, nchi mbalimbali. Kwa hiyo kama yupo ye anatoa, kama nilivyokuambia, anatoa pesa kuwakabidhi wakina Try Again na wafuasi wake. Wao ndio ambao pesa ile ni ya mwaka, sawa, ya msimu mzima. Wao wanatakiwa wawe wafanye usajili wa kutosha.
Wao wanatakiwa wafanye usajili wa
Try Again Temeke ana mijengo kibao. Try Again huku Miande wana maeneo makubwa.
bana ya kweli hayo.
Try Again Masaki wanajenga magorofa.
Msitie.
Leo hii sisi tunapata shida tu. Tunapata shida hii. Sisi mashabiki tunapata shida. Wao wanafly tu kuchukua mishahara. Hawajui kwamba msimu ni wa tatu kwa sasa hivi.
Lakini wamekwambia tulia, watakusajilia msimu huu.
Nitulie saa ngapi? Kutulia tushatulia mashabiki wa Simba sana. Misimu yote mitatu tungetulia msimu mmoja, afu msimu wa pili tungejua kwamba kweli tulitulizwa msimu mmoja. Huu ni msimu wa tatu, nitulie tena?
Wewe mbona ulichukua misimu minne mfululizo? Wenzenu wana moyo wa chuma.
Ipo hivi, kuchukua misimu minne si tatizo. Yaani unaweza uchukue msimu wa kwanza, Na wa pili na watatu na wanne. Ni wakati ule ule zile zilikuwa ni zama za Barbara Gonzalez. ACO bora barani Afrika. ACO ambaye alikuwa anafanya kazi na kila mtu alikuwa anamuona. ACO alikuwa anapoteleza, unaona kwamba msimu mwingine analeta majembe. Lakini hawa ma ACO wa sasa hivi hawana uchungu na timu.
Kajula yuko pale, Kajula.
Hawana maumivu na timu, wao wanachekelea tu pesa ambazo zinazotolewa. Si unanipata vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kama wao wanataka kuibadilisha timu hii kwa misimu hii, wamefeli misimu mitatu, wamefeli, hawana uchu na timu.
Bana, mnamtoa Miquissone kwa mkopo. Unaona kwamba wanaweza wakaleta mbadala wake ambaye ni bora zaidi ya Luis Miquissone?
Siwezi kuamini na siwezi kuzungumzia chochote kile katika klabu ya Simba. Siwezi kuzungumzia wachezaji kwamba huyu ataondoka kwa mkopo na huyu nitazungumzia ambao mimi kiukweli katika nafsi yangu na pia nao ni wachezaji wananiboa. Wamechoka.
Akiwemo nani? Akiwemo nani?
Si unanipata? Kwa hiyo wachezaji hao ambao mimi kiukweli katika moyoni mwangu, kwanza wachezaji tuliopigwa misimu yote, tulianza na Mwarabu, Mzungu, Dejani.
Miongoni mwa wachezaji hao Nani? Dejan Jejovic. Mlete mzungu.
Tumepigwa si kwa Dejani pale. Watu wao walikuja, oh, hao akina Majula.
Mlete mzungu. Mlete mzungu.
Hao kwa kina Majula. Si unanipata?
Yeah.
Tumepigwa msimu wa kwanza, tukapigwa msimu wa pili, wachezaji tunaambiwa oh, kuna kuja mzungu huyo, huyo, huyo ni hatari.
Goalkeeper aliondokea mazoezini kule kule.
Kashaondoka. Tumepigwa golikipa na mwenzake nani yule mrefu, alikuwa mrefu hivi, alikuwa mrefu hivi, tolu hivi, yani kama nani?
Daka Nyon.
Sio Dan Kanyoni bwana.
Nani?
Alikuwa nani bwana? Mchezaji mmoja naye alikuwa
Watala.
Watala.
Watala alikuwa fullback ile.
Kuna Watala, alafu kuna Watala, kuna mwenzake mmoja alikuwa anacheza nafasi ya mbele bwana.
Nafasi ya mbele, mshambuliaji.
Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao tulipigwa kwa jina nimemsahau. Kwa sababu
Shibubu alirudishwa tena. Sharafu Aldin Abdurrahman alirudishwa kwenye mashindano ya Zanzibar. Akashindwa kuperform akaondoka tena.
Ndio walikuwa na nani wanahanya sasa.
Ndio kina Dakanyoni hapo.
Wanahanya sasa kwa sababu hawana experience ya kwenda kuwatafuta wachezaji wapya. Wanaenda kuwachukua wachezaji wa zamani. Mchezaji wa zamani kashacheza Simba Sports takriban ya miaka misimu mitatu minne, unakuja tena unaenda kumchukua huyo huyo. Umeshiwa.